Za kutoa maoni yao kuhusu mchakato huu wa kumbandua naibu rais Rigathi Gachagua. Wengi, mtazamaji, wakilalamikia shughuli hii kupewa kipaumbele ilhali maslahi ya wananchi yangali kutiliwa maanani. Sheila Chelangat na uketo wa taarifa hii.
Hisia mseto zilishuhudiwa miongoni mwa wananchi waliojitokeza katika kaunti mbalimbali nchini kushiriki shughuli ya kupokea maoni kuhusiana na mchakato wa kumbandua ofisini naibu wa rais Rigathi Gachagua.
Miaka 2 imemtosha, manake ameshindwa kufanyia kazi wananchi waliomchagua. Yeye anafanyia kazi jamii moja.
He should calm down and relax. He's treated us to a lot of orchestras. He's talking, he's busy talking. Our vice president is talking forever.
Kando na haya, kuna baadhi ya waliojitokeza wakipinga vikali mpango wa kumbandua Gachagua, wakisema kwamba iwapo ataondoka, Rais William Ruto pia anastahili kubanduliwa, kwani walichaguliwa pamoja.
Viazi moja ikioza, yote naoza.
Ikiwa ni kwamba Gachagua aende nyumbani, basi nadhani kwamba bunge lote na rais pia nao waende.
Kama ni kutenganisha wote wawili waende. Kama iko safari, kuva dereva, kuva makanga.
Aidha, baadhi ya Wakenya wamelalamikia shughuli hii nzima ya kupokea maoni kufanywa kipaumbele.
Kuna shida ya hospitali na mambo mengine, those are the priorities.
Fika kwa maneno ya finance bill wanapitisha. Ikifika maneno ya budget, pesa yao iongezwe wanapitisha. Lakini ikifika kwa kitu kama hii wanasema tafuta mwananchi.
Wakae pamoja wasuluhishe tofauti zao, mwananchi apate nini huduma, kwa sababu mpaka sasa hatujaona kazi Ruto ametufanyia.
Kuna mambo mingi sana serikali haijatuuliza wakati wanatekeleza, kama kupeana JKIA au kutuuliza maoni.
Na katika kaunti ya Narok kulikuwa na hali ya taharuki, walioshiriki wakidai kwamba karatasi za kutia sahihi maoni yao zilikuwa gushi.
Haina serial number. Hatujui kana kwamba hii form tumejaza leo, security ya hii form kufikisha maoni yetu huko, hatujui kama itafika.
Mchakato huu unatarajiwa kuendelea hapo kesho katika ofisi za maeneo bunge baada ya mahakama kuagiza bunge la kitaifa kuongeza muda wa shughuli hii. Sheila Chelangat, Runinga ya TV47.